Endelea na Mheshimiwa Sylvia Francis Sigula, mbunge wa viti maalum, aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa swali langu namba 47 lipate majibu ya serikali.
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Sylvia Francis Sigula, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa serikali inaendelea na mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 sambamba na mapitio ya mitaala ya elimu katika ngazi zote. Mabadiliko haya ya sera na mitaala yamelenga kuboresha ufundishaji na ujifunzaji wa stadi za kazi, stadi za maisha za karne ya 21 ambazo ni fikra tunduizi, ubunifu, ushirikiano, uongozi pamoja na stadi za mawasiliano na teknolojia ya habari kwa lengo la kuwajengea uwezo wa hitimu kukabiliana na mabadiliko mbalimbali yanayotokea katika jamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha serikali upande wa vyuo vya kati na vyuo vya ufundi stadi, Baraza la Elimu ya Ufundi yani NACTVET linaendelea na maandalizi ya Occupational or Professional Standards ambazo zitatoa mwongozo katika mabadiliko na maandalizi ya mitaala yanayokidhi mahitaji ya sasa na baadaye. Vile vile kwa upande wa elimu ya juu, tayari Tume ya Vyuo Vikuu yani TCU inaendelea kukusanya maoni ya wadau kuhusu ubora wa elimu inayotolewa na vyuo vikuu pamoja na kutoa mafunzo kwa wahadhiri katika maandalizi ya mitaala inayozingatia mahitaji ya ajira. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sawa, Mheshimiwa Sylvia Francis Sigula.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninashukuru sana kwa majibu mazuri ya serikali, lakini nilikuwa na maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafahamu swala la elimu ni swala nyeti katika taifa letu, na ni muda sasa serikali imesema ipo kwenye mchakato wa mapitio na watoto wetu wanaendelea kutumia mtaala huu ambao hauna tija kwao. Ni lini hasa utekelezaji utaanza rasmi? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, vijana wengi wameathiriwa na mfumo huu ambao hauna tija. Wengi wako mtaani na wanashindwa wafanye nini kwa elimu walioipata. Ni nini mkakati wa serikali wa kuwasaidia vijana hawa ambao tayari ni wahanga wa mfumo wetu huu wa elimu pale tutakapobadilisha mfumo rasmi? Asante.
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Sylvia kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyokwisha eleza kwenye majibu ya swali la msingi kwamba kwa upande wa upitiaji wa mitaala serikali tayari tumekamilisha rasimu ya mitaala pamoja na sera yetu. Hivi sasa tuko katika hatua za kurudisha tena kwa wadau, lakini vile vile katika mamlaka mbalimbali ambazo zitathibitisha au zita approve mitaala hiyo. Mara tu mchakato huo utakapokuwa umekamilika, tunataraji mitaala hii itaanza kutumika rasmi kwenye ngazi zote za elimu hapa nchini. Lakini Mheshimiwa Spika, kwenye swali lake la pili anazungumzia kwamba tayari kuna wanafunzi ambao walitumia mitaala ile ya zamani. Naomba nimhakikishie tu Mheshimiwa Mbunge, utaratibu wa upitiaji wa mitaala pamoja na sera ni swala endelevu. Ni swala ambalo linatokea mara kwa mara pale tunapoona tu kuna mahitaji ya mabadiliko ya mitaala pamoja na sera, serikali imekuwa ikifanya hivyo ili elimu inayotolewa ilingane au iendane na mazingira ya halisi ya kazi au mazingira halisi ya dunia inavyokwenda. Lakini vile vile utaratibu wetu au sera yetu ya elimu inampa wasa yule mhitimu kuweza kujiendeleza au kwenda maeneo mengine na kupata elimu zaidi ambayo itaendana na mazingira yale ambayo anayofanyia kazi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa.